Karibu Tuzo Online.
Shukran sana kwako wewe ambaye bado unaendelea kutufuatilia. Usisahau tu kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa. Uongozi wa klabu ya Simba umethibitisha kufanya maboresho katika kikosi chao kupitia dirisha dogo la usajili kwa kuzingatia mapendekezo ya benchi la ufundi linaloongozwa na kaimu kocha mkuu Juma Ramadhani Mgunda. Dirisha dogo la usajili litafunguliwa rasmi Disemba 15 ambapo klabu zote za ligi kuu na ligi daraja la kwanza zitaruhusiwa kusajili wachezaji ambao wataboresha vikosi vyao. Meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Ahmed Ali amesema kwamba kwa sasa wanasubiri ripoti maalum kutoka benchi la ufundi ili kufahamu wapi watakapoongeza nguvu kupitia usajili wa dirisha hilo. Aidha, amesema wanashukuru wamemaliza salama mzunguko wa kwanza wa ligi kuu na walichokipata sio haba, hivyo wanaamini kocha Mgunda na jopo lake watakuwa na sababu za kutosha kupitia ripoti yao ili kuushawishi uongozi kufanya jambo katika usajili. Ninukuu kile ambacho alikiandika Ahmed Ali. Ahmed Ali anasema tumemaliza mzunguko wa kwanza wa ligi kuu, tunamshukuru Mungu kwa tulichokipata. Dirisha dogo linafunguliwa hivi karibuni na tutafanya maboresho kulingana na benchi la ufundi. Wewe mfuatiliaji unaweza kutuambia kwenye comment section hapo chini nani unadhani anafaa kuingia katika kikosi cha klabu ya Simba ili kuhakikisha kwamba maboresho yanafanyika na nafasi gani ambayo kwako wewe unadhani ikiwa ya kwanza kufanyiwa maboresho itakuwa sawa. Lakini ukiachilia mbali hayo, kulikuwa na tetesi kuhusiana na Saido Ntibazonkiza, na kwa mujibu tu wa taarifa ambayo Mwanaspoti wao waliweza kuiandika, nasema kwamba endapo Simba ikifanikisha kuinasa saini ya star mwenye CV yake Said Ntibazonkiza, kuna mapro ambao kivyovyote watakula panga kulingana na kiwango ambacho wamekionyesha ndani ya timu hiyo kwenye mzunguko wa kwanza wa ligi. Watanzania waliona kiwango cha Saido kwa mara ya kwanza akicheza Yanga, na msimu wa mwisho akiondoka aliacha rekodi ya mabao 7 pamoja na asisti 3, kisha akaweza kuibukia Geita Gold msimu huu ambako ana asisti 6 na mabao 4, na kitakwimu anatajwa kati ya wachezaji ambao wamefanya vizuri kwenye ligi hadi sasa, ikiwa ule mzunguko wa kwanza uliweza kuhitimishwa hapo jana. Namba anaocheza Saido mara nyingi ndani ya Simba yupo mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama ambaye hawezi kuwekwa benchi, kwani hadi sasa ana asisti 7 na mabao 2, ila wengine ni Pape Sakho ambaye ana mabao 3 pamoja na Augustine Okrah pia ambaye yeye ana mabao 3 ambao wanacheza pembeni. Hao wanaweza kawa kwenye mstari mwekundu wa kukaa benchi ama kukatwa ili kumpisha star huyo raia wa Burundi. Simba ina kiungo mchezeshaji Chama ambaye anacheza nafasi moja na Saido, lakini ni ngumu kwa Mzambia huyo kutoka kwenye kikosi cha kwanza kutokana na ubora wake, lakini pia na mchango mkubwa ambao Clatous Chama ameweza kuonyesha ndani ya timu hiyo, lakini pia kuwa moja ya wachezaji ambao ni vipenzi vya mashabiki. Chama ambaye amecheza mechi 12 kati ya 15 za mzunguko wa kwanza amefunga mabao 2 huku akitoa asisti 7 na jumla amehusika kwenye mabao 9 kati ya mabao 31 yaliyofungwa na klabu ya Simba. Wakati Saido ambaye anaitumikia Geita Gold kwa sasa amefunga mabao 4 na kutoa asisti 6, jumla amehusika kwenye mabao 10 kati ya 17 ambayo yamefungwa na timu yake. Hivyo namba zinampa nafasi kubwa ya kucheza kikosi cha kwanza ukilinganisha na mawinga wawili ambao wamekuwa wakipewa nafasi ya kucheza na Okrah, Sakho au wakati mwingine kwenye nafasi ambayo amekuwa akicheza Kibu Denis. Simba ambayo ipo chini ya kaimu kocha mkuu Juma Mgunda imeimarika nafasi zote isipokuwa winga wa kulia ambayo haina mchezaji ambaye ni chaguo la kwanza kikosi cha kwanza, na Mgunda amefanikiwa kutengeneza pacha nzuri ya beki na mara kwa mara pembeni amekuwa akicheza Mohamed Hussein pamoja na Shomari Kapombe, kati akiwepo Henock Inonga pamoja na Joash Onyango, huku eneo la kiungo mkabaji akimtumia zaidi Sadio Kanouté na Mzamiru Yassin na 10 Chama, bila kusahau 9 Moses Phiri, lakini eneo la winga halina chaguo kutokana na wachezaji kubadilika badilika. Unaweza kutuambia kwenye comment section hapo chini kama ambavyo nimekuambia, wewe unadhani nafasi gani katika klabu ya Simba inafaa kufanyiwa maboresho katika kipindi hiki? Usisahau tu kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa.